Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, matumaini yangu uko poa, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana Harmonize bwana ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na pia vile vile hajaishia hapo, pia vile vile ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kama post ya kawaida. Ni kwamba ukipita katika page ya Harmonize pale juu katika Insta story alitangulia kushare video hii. Sasa hii video bwana inaonyesha kwamba lakini kabla ya hapo ni kwamba siku posti kama mbili nyuma alishare kipande cha picha ambacho kiko blur. Yani ni kipande fulani hivi cha picha ambacho kiko blur, na pia vile vile ni kwamba kilikuwa kinamuonyesha yeye akiwa amevaa nguo nyekundu, kitumbo wazi, na juu pia akiwa amevaa ile ski mask nyekundu. Ni kwamba anaonyesha kabisa kwamba zile ngoma mbili ambazo alikuwa ameahidi mashabiki wake basi tayari zinakaribia kutoka, kwa sababu hapo inaonekana kabisa kwamba alikuwa yuko location. Lakini siku ya leo bwana, mapema kabisa Harmonize ameshare video na mashabiki wake akiwa anaonyesha kama vile anatoka mjengoni kwake pale, anatoka anakwenda nje, na jinsi alivyovaa na the way inavyoonekana tu ile mandhari ya yeye mwenyewe pale ni kwamba inaonyesha kabisa kwamba Mnyamwezi alikuwa anaelekea katika issue nzima ya business. Yeye mwenyewe amesema kwamba bwana, Monday is a business day, alafu akashare hiyo video katika Insta story. Yani inamaanisha kwamba siku ya Jumatatu ni siku ya business, na ukizingatia leo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, anaonekana akiwa amebeba ile duffel bag anaiweka katika gari yake na kisha anatimua. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba kama vile kwa sasa hivi tunakumbuka tu kwamba Harmonize amekuwa kidogo ma brand deals ambazo alizokuwa nazo zile, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Harmonize alikuwa ni ambassador wa kampuni kadhaa hapa Bongo, ni kama vile zimepungua kidogo, sasa hivi hatumuoni akiwa na promote. Sasa hii hapa inaweza ikawa inaashiria kwamba kuna ujio wa deal moja wapo, kwa sababu hapa ndo labda anaenda kwa ajili ya kwenda kusettle, kwa sababu hajawahi kufanya hivi kwa muda mrefu sana Harmonize Konde Boy. Hajafanya hivi kwa muda mrefu, yani hajashare hizi habari kwa muda mrefu kidogo. Na pia vile vile tuna watu wanahisi kabisa kwamba sasa hivi bwana Konde Boy atakuwa amepata deal, kwa hiyo ameenda kwa ajili ya kusettle vitu kama hivyo, na ndio maana yeye mwenyewe akashare kupitia kurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story kwamba Jumatatu ni siku ya business, and then siku nyingine hizo ni siku za kupari, lakini Jumatatu ni siku yake ya business. Kwa hiyo kwa jinsi ratiba yake ilivyo ni kwamba mnamo siku za Jumatatu yeye ndo ana handle business deals. So hatujajua kwamba ni deal gani, lakini tutakapopata habari zaidi kuhusiana na hilo tutakuletea. Lakini pia vile vile post hiyo hiyo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kawaida, and then akaandika pale happy Monday, God bless you. Lakini hatujaishia hapo, tukayafuatilia kiundani zaidi kuhusiana na swala hilo. Tukapita kwa H Baba pale. H Baba naye pia ameposti hiyo video, lakini naye pia kuna maneno yake ambayo ameyaandika pale kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kuzungumzia issue ya yeye kupata deal. Ni kwamba H Baba ameandika kwamba happy Monday, God bless you. Hili jumba ni ikulu ndogo, kuna watu wanatamani wangeishi wao, tungekoma mjini hapa. Harmonize TZ, we ni noma, jumba lina mpaka uwanja wa kutua helikopta, uwanja wa mpira wa miguu, basketball, swimming kubwa, cha uongo, jumba kubwa cha uongo, jumba lingekuwa lake, tungetukanwa balaa, tungekoma Insta. Hali hii mikopo inasumbua watu, ila Konde Gang for life hatuna mikopo. So hayo yamekuwa ni maneno ambayo amefunguka H Baba kuhusiana na mjengo huu hapa mpya kabisa wa mtu mzima Harmonize Konde Boy. Inasemekana kwamba bwana, jumba hili bado hatujafanyiwa ile house tour ambayo nilishawahi kuizungumzia kwamba kuna house tour ambayo inatakiwa ifanyike kwa ajili ya kuonyesha vizuri kabisa mjengo huu jinsi ulivyo ndani na nje. Huko ndani bado hatujajua, hatujapata posti hata moja, lakini tunapata posti za nje. Lakini ndio hivyo tena, H Baba ni moja kati ya watu ambao wameisha survey hapo katika mjengo huo mpya wa Harmonize Konde Boy. Ni kwamba ameelezea kabisa kwamba bwana, huo mjengo una kila kitu, yani una swimming pool, una viwanja vya basket, Kuna uwanja wa mpira wa miguu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni mjumba fulani hivi wa thamani sana, na anasema kwamba iwapo kama huu mjumba bwana ungekuwa unamilikiwa na cha uongo, hapo cha uongo nadhani alikuwa na refer kwamba ni Diamond Platnumz, basi tungetukanwa mpaka basi. Lakini posti ya video, posti ya hiyo hiyo ambayo tumeiona hapo kwa Harmonize haijaishia kwa H Baba tu, tumeiona pia kwa Karima Story, na yeye pia ameposti kuhusiana na hiyo video ikimuonyesha Harmonize anatoka pale akiwa anadai kwamba ndo siku yake leo ya kuhandle business deals. Basi moja kwa moja yeye mwenyewe Kari na yeye pia ameposti hiyo video na akaandika kwamba bwana baba huyo anaenda kazini kuzisaka pesa. Yani hapa kuna watu wanamuonea wivu wa Harmonize, mtoto mdogo, maisha makubwa, little boss fulani hivi, yani little boss fulani hivi, ameandika hivyo Kari Mastori. Sasa watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hizo issue. Kama huyo hapa anaitwa Wakima Binti amesema kwamba mbwembwe zote, ana gari mbili na baiskeli mbili. Huyo hapa Madenge 7 amesema kwamba bwana hivi yeye hapo magoti ila anasema kwamba hivi huyu jamaa ni mfupi sana then ana body la Mama Hassan, hizo pigo wala hazipendezi, wanaonekana anaonekana kama mhudumu wa hoteli. Huyu hapa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba mpaka anayechukua video anacheka, huyu jamaa ana harakati za pimbi sijawaiona. Huyu anaitwa Sadenya Wana. Huyu hapa mwingine anaitwa Aneti Credo amesema kwamba mwendo wake sasa ndio unaniacha hoi, bosi hana dereva wala mabodigadi. Ni kwamba wamesepa kashindwa kuwalipa, hana posho. Huyu hapa anaitwa Kalunga Musa 7 amesema bwana anaingia role model, anaiga huyu, amesema kwamba huyu anaiga role model wake ni Mondi. Yani anadai kwamba hizi movement au hivi vitu ambavyo anavifanya hapo Harmonize vilishafanyika na Mondi. Mwingine amerudia tena kitu kama hicho hapa, anaitwa Fabrice Duani amesema kwamba bwana, ila jamani hapa ni copy kwa Diamond, tuache unafiki, ameiga. Huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana Amo ana kalio anatikisa hivi. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo. Mtu mwingine hapa anaitwa Dr. Gossip 1 amesema bwana ngoja mimi ninyamaze. Mwingine akaja akasema kwamba kwa hiyo mwanzo alikuwa kweli akilala studio, mbona alikuwa haonyeshi mjengo, sasa hivi shida mjini kisa kaweza kulipia nyumba. So hawa ni maneno ya baadhi ya watu ambao wamefunguka kuhusiana na issue ambayo imehappen. So na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hili? Unaweza na wewe pia ukaacha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha pia unakuwa karibu sana na channel yetu kwa sababu tunakuletea update back to back. Kwa hiyo cha msingi zaidi wewe kufanya ni kushare, kulike na pia vile vile hakikisha basi una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.